Ndugu, leo nimepata neema ya kuja kutembelea. Kwa majina naitwa Mchungaji Ernest Bryson Mpigauzi, na pia ni mwenyekiti mstaafu wa bajaji Mbeya. Kwa hiyo leo nimeona nije nikutembelee ndugu yangu kufuatana na mazingira ambayo unayo kwa mfumo wa kazi ulionayo ya bajaji. Kwa hiyo pia ni vizuri nifahamu jina lako kwa sababu jina kamili sijafahamu ndugu yangu, ni vyema nikufahamu ili mawili matatu ambayo nimekuja nao niweze kuyaweka kwa uzuri pamoja nikiwa pamoja na wewe mwenyewe.
Naam, naam. Mimi naitwa Christopher Mwakalasya, ni mkazi wa kata ya Manga.
Ndio.
Naam, naam,
Ndio. Nashukuru leo nimeona nikutembelee ndugu yangu kwa sababu ya mambo ambayo nafahamu na kuonaga sasa, nikasema watu kama nyinyi ni vizuri kutiana moyo. Kwa hiyo nimekuja na kichache hiki kutia moyo kufuatana na chombo pia na mazingira unayo ya chombo, ili ngalau kuweza kusaidia kwa sehemu. Kwa hiyo nimeona kwamba ni njema nije nikutembelee ili kutiana moyo kiujumla.
naam,
Labda kiasi kichache hiki nimeona kutia moyo kufuatana na mazingira ulionayo ili ngalau Mungu akusaidie kwa sehemu.
naam, naam, naam,
Na kwa hili ndio maana nimeona nitembelee pia kwenye gereji. Baada ya kuona huku mazingira ya gereji, kwa hiyo nikaona nitembelee, nimeona ni jambo jema sana kutiana moyo kwa hilo.
naam, naam, naam. Mimi naweza kukushukuru mchungaji, ambaye ni mtumishi wa Mungu. Naam, nachopenda kukushukuru ni hivi ni kwamba mi kweli pambana kwa kiasi chake, yaani napambana mno, napambana mchungaji, ni kwamba hata ukiona bajaji ni kwamba ni sahihi kwamba nimepambana mpaka kufikia hatua hii. Mimi nilikuwa na kigenge, afu nashona na viatu pia. Kwa hiyo nimejitahidi kuwekeza kidogo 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 mpaka nikapata ndani ya miaka 2 nikapata kama shilingi 700,000 kasoro hivi, nikanunua bajaji. Ila bajaji sasa inanitesa, ni kwamba napambana, lakini kwa mimi ningekuwa na chombo kizuri ambacho ningepata chombo kizuri ambapo ningepambana vizuri zaidi ya hapa. Ni kwamba bajaji tu yenyewe kama bajaji inanisumbua, ndo unaweza ukatafuta shilingi 15,000 alafu yenyewe ikala 20. Kwa hiyo nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kuja kuniona. Kwa hiyo mazingira ya bajaji ndo kama unavyoiona hii bajaji, matairi yenyewe sasa ni vipara. Hata nikiingia barabarani kwa sasa, hata trafiki wakiniona waga wananiacha nipite, kwa sababu wanaona hali yangu na jinsi ninavyopambana. Kwa hiyo wanaona hata aibu kunikamata.
Ndio.
Naam, naam, naam.
Nitaka niulize kama hilo uliozungumza kwamba hivi trafiki kweli kwa mazingira haya najua na wenyewe wanakusitiri kwa sehemu.
Naam, naam. Trafiki wakiniona tu, wakiangalia tu mazingira niliyo nayo wanaona huyu bwana anapambana. Yaani anapambana.
Na sheri je, unapoenda uwekaji wa mafuta inakuweje? Kwa sababu naona ni changamoto pia, labda umeenda sheri unataka kuongeza mafuta, inakuweje labda hapo?
Ah, yaani sheri ndo hakuna shida kwa sababu nikienda sheri huwaga ndo maana unaona ili gunzi make mifuniko wananibia sana kwa sababu hata hii nani haina mfuniko, hii nani haina funguo. Kwa hiyo huwaga wananibia sana mifuniko, ndo maana unaona nimeweka ili gunzi ili. Kwa hiyo ni huwaga nikifika sheri nashuka tu na nachomoa gunzi wananiwekea basi na nafunga naenda kuendelea na kazi.
Ndio, labda fuata mazingira hayo, kuna ukanyaji wa breki, kuna kwa mfumo mzima wa bajaji zilivyo. Mimi kama kiongozi mwenyekiti wa bajaji mstaafu nafahamu changamoto za barabarani. Kwa hiyo sasa mfumo wa breki unakanyagaje kwa mazingira hayo, na pia upande wa kukaa na abiria, hizi changamoto kwa eneo fulani kwamba inakuletea adha labda na labda kwa mawazo au kwa unachotamani zaidi kwamba Mungu akitugusa tukijalia zaidi kwamba tuweza kufanya labda kitu gani zaidi ambacho unakionelea kwamba kingekusaidia kwa sehemu. Kwa sababu najua kuna wengine wanatumia wanasema kupiga kiki sijui wengine starter pale. Sasa labda vyote ni vyema ukiviweka dhahiri ili kuweza kujua, ili wengine unajua wapo Mungu aliowaumba watu wana huruma na mazingira mlionao, kwa sababu wengine wameweka chombo wanatega chombo sasa saidia maskini, lakini kama mnapambana kama hivi, ndio maana mimi nimeguswa sana. Mimi kichwa nigusa sana kuona unapambana Mpaka unapambana barabarani. Kuna siku nikakuona nikasema, "Ah, huyu bwana kuna sababu kabisa kwenda kumtembelea." Ndio maana leo nikaguswa sana kwamba nije nikutafute nikutembelee kwa hili kama mtumishi wa Mungu na pia kama mwenyekiti wangu mstaafu wa bajaji. Kwa hiyo ndo hilo, lakini na ni vyema zaidi mazingira ambayo unayapitia mengine, hususan kama breki, kama upigaji wa kiki, ni njema zaidi ukionyesha kwamba inakaa hivi na kuweje, ili hata mwingine, nadhani hapa kuna vijana wanajionea wanaweza kutamani wakasupport na wao kwa sehemu. Kwa hiyo unaweza pia ukatusaidia kwa hiyo na kuwa muwazi kwa hilo.
Naam, naam. Labda ungejaribu tuone jinsi nilivyoifanya hii breki.
Ndio.
Naam, sasa mchungaji, hii ni breki sasa ambayo nimemodi, hata vijana walisaidia saidia kumodi.
Ndio.
Ni kwamba mi nilikuwa napiga hesabu ya hapa kupata hiki kichuma kikae maeneo ya hapa, lakini sasa baadaye wakanisaidia mawazo kwamba hii ichore kama elo ni pembeni mwa usukani.
Ndio.
Kwa hiyo nashika breki tu vizuri, napambana. Kama unavyoona hapa wala haina shida, napambana na uwezo, yani napambana vizuri. Kwa hiyo hapa nimechora hilo, nikachoma hapa kwenye hii peda, nikachoma hapa chini, basi napata breki vizuri na uwezo wa kubeba. Mimi nabebaga tu abiria watatu na watatu nyuma, basi.
Ndio. Ala, labda namna ya kuwasha, unawashaje kwa mazingira ulionao sasa, namna unapotaka kuwasha, unapoiwasha unawashaje? Kwa sababu tayari naona start hapa naona ni kama imekufa hapa, haifanyi kazi. Unawashaje sasa kwa mazingira ulionayo haya?
Naam, naam. Kwa starter hamna sasa, hizi si bajaji za zamani. Kwa hiyo starter hamna, ndio maana ningeomba Watanzania sasa wangenisaidia chombo kipya, ningefurahi sana. Mfano waga na
Hapo.
ni changamoto kama mnavyoniona Watanzania kuwasha kwenyewe ni changamoto, lakini ingekuwepo starter hapa, nawasha, safari inaendelea.
Ndio. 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 Hello.
Sasa
Labda
mchungaji, siku nyingine ikigoma huwaga naweza nikamuita hata kijana yoyote kwamba
akaifungua kule
naweza nikamuita tu kijana yoyote kwamba jamani, naomba unipigie kwa sababu tayari hii bajaji inanitesa jinsi hata jinsi ya kuwasha inakuwa issue dogo, naomba uje unipigie kiki.
niwashie, unachoka changamoto. Hebu kijana ndio tuone mpigie kiki hapo.
Kwa hiyo nikiona changamoto hata kuwaka. Kwa hiyo hapa tayari nawasha. Hapa tayari, hata kama ni abiria sasa yuko tayari kwa kuondoka.
Okay.
Na
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo labda jirani nao kidogo tuone kama kwa kile kinachoenda inaweza kusaidia na unajua mwingine anaweza akaamini kwamba itakuwa inakuweje.
Naam, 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 naam. Sasa hapa ndo naondoka sasa.
Nashukuru nimeona kabisa ndugu yangu, nimeona kwa ni jambo la baraka. Labda tuzungumze mawili matatu.
Tunashukuru kwa sababu kuna vijana hapa wengi. Unajua ndugu zangu, huyu ndugu yetu mimi nimeguswa. Shuka kidogo labda hapo hapo sio mbaya. Hapo hapo jamani, mimi nimeguswa kufuatana na mazingira ambayo ndugu yetu anayo. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kutia moyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ana chochote, sio mbaya. Sio mbaya, unaweza kumsapoti kwa mazingira ili ngalau aweze kuendelea kuona kwamba kuona amani anapofanya kazi hii, kwa sababu kazi hii alitamani atumie awe na miguu, alitamani awe huru kama yule, lakini ana upungufu wa baadhi ya viungo. Kwa hiyo shuka chini kuona, naona wengine hapa wanasema shuke ili ngalau mwenye chochote ni jambo jema sana, ili ngalau kumwezesha ili ngalau ajisikie vizuri. Najua kutoa ni moyo.
Asante bwana.
Naona cha msingi na cha muhimu, Mungu akusaidie, akulinde.
Amina bwana.
Kama kuna wengine wanaoona wamsaidie, kwa sababu mtu anayepambana, bali na kwamba ana vitu ambavyo kidogo ni changamoto, lakini Mungu amsaidie.
Amin.
Kama Mungu akusaidie sana.
Amina, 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 amina. Amina, amina, amina.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Asante bwana. Amina, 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 amina.
Ndio. Mungu awabariki sana kwa hili. Kwa hili ni jambo jema.
Amina, amina, amina. Amina.
Mimi nashukuru.
Amina.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa upendo wa ndugu ambao mpo hapa ambao wengi mmeguswa na hili. Lakini pia nizungumze kwa ajili hata wengine ambao wanaweza wakaguswa kwa hili kwa upande wa watu mbalimbali. Ni jambo jema na baraka, kutoa ni moyo. Ni jambo la baraka sana sana ndugu yetu. Kweli mazingira ya chombo kilivyo inatia huruma sana, lakini akipata chombo kipya itasaidia. Kwa hiyo kwa mwingine ambaye unaguswa ni njema. Hiki chombo hakina hadhi. Chombo kimechoka, ni chombo ambacho yani hakina hadhi kabisa hata kwa barabarani. Kwa hiyo ndugu yetu anapopambana, angelikuwa omba omba labda ingelikuwa ni fedha, lakini sasa ameamua kujipambania. Kwa hiyo ni njema zaidi kuweza kumtia nini moyo kwa eneo fulani, inatia moyo na ni vyema kumwezesha kwa namna unavyoweza ukajaliwa. Kwa hiyo chombo kweli hakina hadhi kama vile kinavyotazamwa sehemu nyingi kimechanika, kimelegea, kioo kimekreki kabisa, hakitamaniki, hakina usamani, lakini kibinadamu lazima tuonane huruma na mazingira ya chombo kilivyo. Kwa hiyo nadhani na Mungu ni rahisi kukubariki na kukukumbuka kwa mtu ambaye unakuwa umefanya kitu kwa ajili ya ndugu yetu. Pia nitamani muone mkuu wa gereji hii, kwa sababu amezungumza sana kwamba anamsaidia, anamsupport sana. Mkuu wa gereji, ongea mawili matatu, ni njema, karibu kwa ajili ya ndugu yetu. Nadhani mara nyingi anatumia gereji yako hapa. Karibu, ni njema sana.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Mayanga.
Ndio. Sawa, kwa hiyo kwa yako hapa kwa namna ambavyo unajitoa kwa namna ulivyojitoa kwa kumsaidia, kumsupport katika gereji yako, nadhani ni jambo jema, jambo jema. Kuongea mawili matatu.
Mimi nadhani bwana mtangazaji, nitakuwa sina mengi zaidi ya kuongea, kwamba ni kwamba toka mwanzo wewe mwenyewe jinsi ulivyoeleza na maelezo yako
Ndio. Ndio.
sitakuwa na mengi sana ya kuongea.
Ndio.
Kidogo.
Asante. Nashukuru sana. Hawa ndio wahusika wa gereji ambao wako naye karibu bwana. Kwa hiyo na wao pia wanaguswa mara nyingi, na ndio maana chombo kikisumbua wanajitoa kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo mimi niseme Mungu awabariki sana, ni jambo jema na la heri sana, kwa sababu ndugu yetu anafarijika anapoona katika udhaifu alionao, katika upungufu alionao, anapoona amtupi, yeye anajisikia amani na faraja. Basi kwa hilo niseme Mungu awabariki sana sana kwa hilo. Asante. Labda zungumza hapo mawili matatu ndugu yangu kwa ajili ya ndugu zako na kwa ajili ya wengine wanaweza kusikiliza na kwa wanaokuzunguka ili iwe jambo jema.
Naam, naam. Sasa mimi cha kwanza nawashukuru wote walioniunga mkono kwa hili jambo, nasema asante. Mimi bwana ninachokiona ni kwamba ni kupambana tu na maisha, ila sasa mimi kwa hali niliyo yangu, wengi waga wanakuwa wamekata tamaa. Wanakuwa wamekata tamaa kulingana nini? Kwa mazingira walio nayo ya kupoteza viungo vyote. Waga mara nyingi watu wanaweka sahani chini ili Watu wanapopita watoe, lakini mimi hilo swala nimelikataa. Nataka nipambane kwa Mtanzania yote unayenisikia, mbunge, waziri, rais, kama unanisikia popote, Mtanzania mwenzangu yoyote unaponisikiliza, naomba hebu nishike mkono, nishike mkono niweze kupambana zaidi na zaidi. Nadhani nikipata chombo chenye unafuu, nadhani nitapambana zaidi. Naam, kwa sasa kwa mtu yoyote ambaye atakuwa tayari sasa kunisapoti, kunishika mkono, nitaje namba ya simu ni 0743 08 70 50.
Wewe njoni huku
Nairudia tena ni 0743 08 70 50.
kwenye mapambaga. Mgari njoo
Na Mungu awabariki.
Amina, amina, amina. Nashukuru kwa hilo.
Judi.
Basi nishukuru kwa vijana, nishukuru kwa wote ambao tumejumuika jambo hili. Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni, Mungu awabariki.
Kule. Unafungua?
Asante sana.
Ilikuja Wewe kwa hapa.
Mungu
Amina, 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 amina.
Utafikiri umegonga nyundo.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru kwa hilo. Asante sana.
Tangu ilikuwa hivi.
Ndio.
Nimewaambia.